Na kucheleweshwa kwa ratiba inaweza ikawa kati ya moja ya changamoto kwa timu zenye madaraja ya kati kuweza kujiandaa zaidi kwa namna yake. Mfano, ratiba imechelewa kutoka. Ratiba ikija kutoka, mna siku mbili tu kwenda kuanza kwa ligi, mnakwenda kukutana na Simba, Simba ambaye yeye ndo nyumbani, anamaanisha kwamba yeye ndo mwenyeji wa mchezo na akaamua kuutumia uwanja wa visiwani Zanzibar kama uwanja wake wa nyumbani. Anakutana na Mashujaa kutoka Kigoma pale. Mashujaa atoke zake Kigoma mpaka Dar es Salaam, Dar es Salaam achukue boti mpaka visiwani Zanzibar. Muda hapo wa kuweza kujiandaa vizuri na kwenda kukutana na timu ambayo tunaiona iko na kasi nzuri kama ya Simba. Inaweza ikawa ni moja kati ya changamoto za timu ambazo zinatoka mikoa ya mbali kwa hapa nchini Tanzania.
Cha kwanza unajua, kwanza mi nimependa hizo kanuni kufanyiwa maboresho kwa clubs, kupata uhuru wa kwenda kutumia viwanja kutoka visiwani Zanzibar, New Amani Complex, maana yake ndio uwanja ambao una vigezo vyote vya kuweza kutumika kwenye ligi. Lakini klabu yoyote ile ambayo itapeleka mechi zake visiwani Zanzibar, yani kutokea bara, mechi za nyumbani za ligi, hiyo ni klabu ambayo imetia uoga kwenye ligi. Yani inaiogopa ligi kuu Tanzania bara. Yani kuna sababu gani ya mechi ya nyumbani ya ndani ya ligi? Sijaizungumza ni klabu gani.
Ndio.
Klabu yoyote ambayo itapeleka mechi zake za nyumbani za ligi kuu visiwani Zanzibar, maana huo ni uoga. Wanaoiogopa ligi. Yani ushindani wa ligi ambao huko wanaogopa, kwa sababu huwezi kuniambia mimi kuna sababu gani ya msingi ya kwenda kuipeleka mechi visiwani Zanzibar ya ligi kuu. Ipi sababu? Kwamba huku bara hakuna viwanja. Kwa klabu za Dar es Salaam kuna uwanja wa Jenerali Meja Isamuhyo Mbweni, kuna uwanja wa Benjamin Mkapa, Uhuru ndo bado hujafanywa marekebisho yale, lakini kuna uwanja wa Chamanzi Complex, kuna uwanja pale Mwenge wa KMC. Kwa hiyo hivi viwanja vyote vimeshindikana kutumika mpaka ukapeleke ukachukue timu mechi zako za nyumbani ukaombe kutumia uwanja wa New Amani Complex. Huo ni uoga kwa klabu yote ambayo itapeleka mechi kule, maana huo ni uoga. Lakini kama klabu itahamisha mechi hizo katika mechi za kimataifa, mimi nitakuwa kweli kuna kitu nimekiona, kweli kuelekea katika mechi watu wanahitaji utulivu, wanahitaji kuondoka katika pressure. Tunajua mechi hizi na mashabiki wetu hapa Tanzania, ndio maana ameweza kupata nafasi ya kukaa sehemu ambayo kidogo ni tulivu zaidi, tofauti na Young Africans. Yanga sehemu ambayo wapo katika kambi yao kidogo kuna mazingira ya kupata utulivu kutokana na maeneo kule ambayo wako kule Cheka, maeneo ya Kimbiji kule ambapo ndo kambi za Viche ziliko. Lakini kwa klabu ambazo zipo hapa katikati, labda KMC, labda Simba, hizi kidogo hazina mazingira mazuri. Kwa hiyo kwenye mechi za kimataifa mimi nasema kuna hoja ya msingi ya kupeleka mechi kule, kuna masuala ya kitalii, lakini pia kupata utulivu na kutumia uwanja ule ambapo pia tunajua uwanja wa Benjamin Mkapa muda mwingine Chamazi Complex Azam wanatumia, Yanga wanatumia, Coastal pia inawezekana pia wakaja wakatumia. Kwa kidogo kunakuwa kuna mwingiliano wa kimatumizi, lakini ukipeleka kule unaweza kupata nafasi nzuri ya kuweza kujiandaa. Kwa maana yake ni kwamba kwa mechi za kimataifa mimi sina shaka mechi kwenda New Amani Complex, lakini kwa mechi za ligi ya ndani kwa klabu ambayo itapeleka kule, maana huo ni uoga.
Sasa.
Hakuna sababu yoyote zaidi ya uoga. Yaani kwa nini upeleke mechi Zanzibar? Hakuna viwanja vyenye sifa hapa Tanzania bara. Hakuna viwanja ambavyo vinaweza kukupa nafasi ya kuweza kushinda mchezo. Hizo itakuwa ni sababu ambazo kwangu mimi hazina hoja ya kwenda kupeleka kule. Je, timu za Zanzibar nazo JKU, Mlandege zijihamishe mechi zake za nyumbani za ligi zije zilete wapi?
No. Sisi si wamoja BOIBOI.
Mimi sijazungumza, ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hata na wao wakiamua kuja huku waje.
Ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna pande mbili, si ndio?
Ndio.
Kuna Tanganyika na Zanzibar, ambao sasa hivi hakuna tena Tanganyika.
Zanzibar.
Ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania bara na Tanzania visiwani.
Kuna bara. Visiwani.
Ndani ya Tanzania visiwani kuna mashirikisho, shirikisho la soka nchini Tanzania ambalo kwa lenyewe linatambulika moja kwa moja mpaka na CAF. Lakini kwa ukanda wa CECAFA Zanzibar pia ni wajumbe, na tuna ligi zetu sisi ambazo ni mbili tofauti, ambazo hizo ligi hata mchezaji anahamishwa kutoka huku kuelekea huku. Umeelewa?
Ndio.
Na hata hivyo ligi ya Zanzibar wewe ukiwa umesaini contract kucheza katika klabu ambayo ipo Tanzania bara, uruhusiwi kusaini contract kule tena, sababu ni nani mbili tofauti.
Kwa hiyo ili ligi itengeneze mvuto wake lazima klabu zitumie mazingira yake ambayo tumeyazoea.
Kwa haraka.
Sasa kwa mfano leo Mlandege wanahamisha mechi zao wanazileta Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa.
Haya, JKU naye anahamisha mechi zake anazipeleka Chamazi Complex. Itakuwaje? Huo ni uoga tu. Hakuna sababu ya msingi ya kusema eti klabu hii ina sababu ya kupeleka mechi zake za ligi kuzipeleka kule. Mechi za kimataifa mimi sina wasiwasi.
Ni sawa.
TV3. TV3. Game on.